Bwana mtazamaji wa Masanja Television, karibu sana sana. Mimi naitwa Niko Makasi, niko na brother hapa. Bwana, kwanza kabla ya yote jitambulishe tu kwa mdundo mmoja tu, watu watakujua tu, haina haja ya jina.
Aha. Kamdundo kidogo.
Ngoja tuna seti mambo, tuna seti mambo. Bwana, nyuma ya kamera anaitwa Osami.
Ngoja tuseti matukio.
Wewe unamjua Awilo wa Mbeya wewe?
Ngoja tuseti manyuzi. Aha, afu tunachukua kale kajamaa.
Okay, ako okay. Hii ako kajamaa kanawekwa kwenye wallet kwanza, yani unajua hivi vitu bwana hivi.
Kanakaa huku. Kanakaa huku afu tunapiga hii.
Okay.
Tunachomeka.
You know what it is. Mziki wa asili.
Aha. Nadhani watu watatusikiliza huko kwenda mbele. Wajebalila mama mwe, wajebalila mama. Walia mama tokela walila. Walia mama kwa ajili ya watoto. Ni watoto wangapi mama wameaga dunia? Awilo simalizi utamu.
Bwana, anaitwa Awilo. Sasa kwa miaka yako yote hii ambayo umekuwa kwenye game la mziki huu, hujawaza kununua kifaa kingine kizuri zaidi ya hii?
Hamna.
Kwa nini unatumia hii sana?
Inaitumia hii kwa sababu haitumii umeme.
Aha. Kwa unakwepa ile kesi za umeme. Alafu kwa nini tumevalisha hiki au ndo?
Hayo ni mambo yetu.
Okay.
Si gitaa asili na hii asili.
Sio kajua sisi tunakujia usiku mkajua Awilo jamani, Awilo hatumii dawa. Awilo hapa katikati kama umedelay tena hapa Mbeya umeshika kasi miaka 2016, mimi nimekufahamu 15 14, albamu yako umeiachia, lakini hapa tena ukafifia. Vipi, kulikuwa kumekumbwa na nini sana sana?
Hapo katikati palikumbwa kidogo.
Weka hivi ili wao wanakuona vizuri, eh?
Nilikumbwa kidogo na kitu kimoja. Manager ambaye alikuwa naye nikawa nimeachana naye.
Okay. Alikuwa anaitwa nani huyo manager?
Anaitwa Samueli.
Wa hapa hapa Mbeya.
Mbeya hapa.
Mliachana kwa namna ipi sasa?
Ni mambo ya kazi.
Aha.
Ni vijimambo tu vya kazi.
Tunataka watu ambao wanakufuatilia wanataka wajue vijimambo hivyo sasa ilikuwaje?
Na nikuta kwenye mtandao anishirikishi.
Aha. Wewe unaona tu kazi zako ziko YouTube wapi wapi?
Ya.
Okay.
Alafu nikimuuliza anasema sio mimi, wakati jina mengine anakuwa ya kwake.
Okay.
Nikaamua sasa hapa mbona napigwa parefu.
Lakini kwenye ile ya kuuza mkononi mkononi hamkugombana kabisa, ile CD labda na flash.
Mkataba sasa hatukugombana. Mkataba tuliandika fresh, nikachukua changu. Basi nikamwachia CD moja hivi ambayo master ndogo, ndio akaanza kusambaza. Baadaye nilivyomwambia bwana mkataba tulioandika umeisha hapo hapo, sasa nataka kilicho changu. Tu ndogo mfukaanza.
Lakini mimi nilisikia za chini chini, kama unavyojua sisi, nilisikia kwamba Awilo ametrendi sana, watu wengi wamemfuatilia na nini, lakini faida aliyoipata alinunua baiskeli tu, ila meneja wake ana hadi ndinga la kutembelea. Kuna faida yoyote ambayo wewe labda ni kweli hayo tunayasikia labda, au kuna faida uliipata?
Waongo. Waongo. Mimi manager hata kama alikuwa na gari ni halali, kwa sababu anatumia mtaji wake, biashara ni ya kwake.
Waambie sasa, prove huo.
Ila tu kusemaga pesa aliyonipa mimi sio kwamba ilikuwa ni ndogo. Pesa ilikuwa ni nyingi, ila matumizi yangu mimi mwenyewe ndio nilienda nayo mabaya.
Okay, sasa matumizi yalikuwaje kuwaje? Wewe unajua kuna watu ambao wanakufuatilia na kuna watu wanajifunza mengi kupitia wewe. Wewe ulikuwa ni kioo cha jamii na mpaka sasa hivi ni kioo cha jamii.
Ni pale pale pesa nilivyopata kwamba nielekeze kwenye malengo
Labda kujenga na nini.
kujenga nimejenga.
Wapi hapo?
Hapo nimejenga, niko home kule kule Bushi.
Okay.
Hapa mjini ndio nimenunua kiwanja bado sijajenga.
Umewekeza wekeza tofauti na kujenga na nini labda kingine?
Ni mfanya biashara mdogo mdogo.
Waambie biashara unaoifanya sasa.
Mahitaji tu ya kinyumbani.
Aha.
Kama unahitaji mahitaji ya ndani nini fresh.
Sasa baada ya kuachana na huyo meneja, kuna utaratibu mwingine umeupanga kurudi kwenye game vizuri zaidi, na hizi kazi zimekuwa ni kazi ambazo zinapendwa?
Yeah. Na ni kweli manager ambaye nitampata ambaye atanielewa fresh. Manyimbo mimi ninayo kibao tu.
Kwa hiyo meneja unayemtaka sasa hivi awe naye ana mtaji kwa ajili ya kukupeleka mjini.
Yeah, awe na mtaji, afu ajue mambo ya YouTube, WhatsApp, mkataba kule kokote tuingie fresh. Na ile kama ni nyimbo moja ile mkataba tutaingia shilingi ngapi, atuelewane. Mambo mbona yananyoka tu hapa mjini.
Yeah. Na ina maana tofauti na hao ma managers na kila mtu na watu ambao wanatakiwa kusupport team, we binafsi kuna kitu chochote ambacho umekifanya ili kujipushi mwenyewe binafsi kwenye mziki tu, kama kwenye mitandao ya kijamii na nini?
Kwenye mitandao ya kijamii nimeanza kujipush mimi mwenyewe kama mimi. Studio naenda mimi kama mimi kwa kutumia hela yangu, nikipiga show zangu fresh. Nikienda nao baki naenda kutoa nyimbo na ipaki ndani.
Okay. Kwa kipindi kile ulitathmini kwamba ni watu gani, ukiachana na mkoa ambaye ulitathmini ni mkoa gani labda pia wana vibe kazi zako, wanaruka mapini ya lelelelelele, tofauti na Mbeya?
Kwa kweli sio Mbeya tu, sehemu nyingi.
Okay.
Nimeingia Songea nimekuta, Arusha nimezikuta, nimeingia Singida nimezikuta, nimeenda Mwanza nimezikuta, mpaka Kongo zimefika.
Na ulienda hadi Kongo?
Na Kongo ndio sikuenda, mkataba tulipishana.
Ah, okay. Na sasa hivi kuna kazi zinakuja?
Kazi zipo na washabiki waone tu kama tu nimetulia, lakini sijatulia, nina vibe sana kutoka kivingine.
Na una miaka mingapi sasa hivi? Kama mitatu miwili?
Bila kutoa.
Yeah.
Nina miaka kama 5 imefika.
Refu mzee wangu.
5 imefika. Ila mwaka huu wa 2021 hii, hayo ndio tunataka sasa tuanze kufyatua madude.
Bwana, umejipanga kupokea madude ya 2021? Jamaa anatuambia 21 analeta vitu kwa wakazi wa Mbeya, anajua anaujua utaratibu wake. Sasa tamani atupe tena ladha nyingine, labda tukumbuke kumbuke, maana ametupigia ile mimi kwa kipindi kile nisiwe muongo, ile ajali yanitokea ile kazi unajua iligusa mioyo ya watu.
Ni sana.
Ni story ilikuwa ni ya kweli ile.
Ni kweli, ni kweli.
Ilimtokea nani? Maana mimi sikuifuatilia hiyo.
Ili itokea pale kule kunitokela kule sasa nitokela mimi kuna ndugu. Alafu mmoja katika familia alikuwepo ndugu yangu.
Ah, okay. Kwa hiyo yani ulichokizungumzia kwenye ile kazi ni cha kweli.
Ni cha kweli.
Okay, piga nayo basi tumalize jamvi hapa.
Tubadilishe tupige ingine.
Hiyo ajali nitokea hiyo.
Hiyo ajali ya Ntokela. Wajebalila mama mwe, wajebalila mama. Walia mama Ntokela walila. Walia mama kwa ajili ya watoto. Ni watoto wangapi mama wameaga dunia? Moyo wasisimuka mwe, moyo wambaba. Moyo wasisimuka mwe, moyo wambabani. Hewewe, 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 hewewe. Mchungaji Mwansasu mama katokea Ntokela, kafunga safari yake kuelekea Tukuyu, na gari la koka mama likatokea Kyela, likafunga safari yake mwe kuelekea Mbeya. Kufika Tokela mama likagonga watoto 18, awana walifata gari la Mwansasu nyuma.
Bwana.
Awilo simalizi Utamu naingia kwenye kipindi kingine.
Bwana we. Umoyo wa mbwawa. Moyo wa
Moyo wa mbaba.
Usipodondosha komenti yako hapa bwana, moyo utaniuma sana. Nilikuwa na Awilo, mimi naitwa Nico Makasi, nyuma ya kamera naitwa Awesome, na hii ni Masanja Television. Bye bye kwa wakati huu, tukutane next time.